Karibu sana mtazamaji AGREY Media, karibu sana kuweza kujipatia habari inayoruka kutoka hapa AGREY Media, ikiwa ni michezo, burudani, pande zima za siasa. Basi sisi hapa tunaruka nayo kama kodi namba moja ya kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu ambao umeketi kuweza kuangalia kile kitu ambacho kinajiri katika kona mzima wa YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa AGREY Media, kuweza kuwa mtu wa kwanza na kuweza kukujuza kile kitu ambacho kinajiri katika kona mzima wa kiburudani, michezo, bila kusahau pande zima za siasa. Lakini leo hii tumeweza kutua katika swala zima ya kabumbu, mpira wa miguu, ambapo natua katika mchezaji nguli, mchezaji pendwa kweli kweli hapa nchini Tanzania, hapa namuongelea Clatous Chota Chama ambaye hivi sasa ipo katika klabu ya wananchi Young Africans mara baada ya kuweza kusajiliwa msimu kwa mwaka mmoja akitokea klabu ya Simba Sport Club, ambapo ndio alipata mafanikio mengi sana katika klabu hiyo. Je, unataka kujua nini ambacho kinajiri kwa mchezaji huyu wa Young Africans Clatous Chota Chama? Basi baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kujuza kile kitu ambacho kinajiri pia kwa Clatous Chota Chama. On to the next one. Tumeweza kutua pale kwa mchezaji maarufu, mchezaji pendwa nchini Tanzania. Aliweza kupata heshima kubwa sana akiwa katika kikosi cha Simba Sport Club, kile ambacho aliweza kukideliver, lakini pia kuisaidia klabu hiyo katika mashindano kadhaa kadhaa ambayo akiwa amecheza katika klabu yake ya Simba Sport Club. Lakini pia ni raia wa Zambia ambaye kwa muda mwingi sana amekuwa kwenye kikosi cha timu ya kwanza nchini Zambia akiweza kutumikia timu hiyo kama timu yake ya taifa. Lakini hivi sasa bwana tumeweza kutua bwana pale kwenye mtandao wake wa Instagram ambaye ni maarufu sana kuweza kutupostia mambo yake muhimu, lakini pia namna ambavyo anafanya katika kikosi chake bwana. Nimepita pale kwenye upande wa YouTube, kwa upande wa Instagram nakutana na bwana posti zote alizopiga akiwa na klabu ya Yanga bwana hazipo. Shida ipo wapi? Mbona stori za Yanga zote hazipo? Au ndo zile ambazo anatafuta gia kuweza kurudi kwa waajili wake wa zamani Simba Sport Club? Basi tuangalie nini ambacho kinajiri kwa upande wa Chama. Bwana Chama aliweza kujiunga na Young Africans msimu wa 2024-2025 akitokea klabu ya Simba mara baada ya kumaliza mkataba wake wa miaka mitatu akiwa ndani ya klabu ya Simba. Ukijumlisha na ile mkataba wa miaka miwili inakuwa ni miaka mitano ameweza kulindima katika klabu ya Simba. Lakini bwana akasema basi inatosha, iko nileta changamoto sehemu nyingine. Baada ya kutoa Young Africans akakutana na watu wameshaweka ufalme wao. Mtu kama Stephane Aziz Ki alishajiwekea ufalme wake, lakini pia na wachezaji wengine. Kwa hiyo ilimbidi tu aweze kusubiri na kuweza kusubiri bench ili kuweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Lakini mambo yamekuwa magumu kwa Chama hadi hivi sasa, makocha kadhaa wamepita, lakini yeye amekuwa tu ni chaguo la pili kwa makocha. Kwa hiyo nadhani hiko ndio kitu ambacho kinamuuma zaidi, kwa nini anakosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Yanga kati akiwa Simba alikuwa anaanza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hivi sasa bwana yeye anapiga hatua tu za kuweza kuangalia changamoto zingine mpya, kwa sababu mwisho wa msimu dirisha mkataba wake na Yanga unamalizika na huenda akarudi katika waajili wake wa zamani wa Simba Sport Club, kwa sababu kuna siku alinukuliwa akisema kwamba yeye anachotaka kufanya akimaliza mkataba sehemu ambapo aliko anaenda kurudia sehemu ambayo alipatia mafanikio. Hapa inazungumzia klabu ya Simba ndio imeweza kumtambulisha Afrika, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla, bila kusahau Tanzania, kuweza kumtambulisha kama Chama ni mchezaji wa aina gani katika kikosi cha Simba, lakini pia mchezaji wa aina gani ambaye ametoka katika ukanda mzima pale nchini Zambia. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri katika tetesi hizi za Chama ambazo amezianzisha mwenyewe bwana. Amefuta picha zote katika ukanda wa Instagram ambazo zikawa zinamhusudu kama yeye ni mchezaji wa Yanga, lakini bwana ameweza kuacha picha za Simba za kipindi cha nyuma. Kwa hiyo unaweza kukutana na story ambayo kama haifurahishi hivi kwa waajili wake wa sasa Young Africans kwa kile ambacho Chama anakifanya, lakini hata pia kocha ameweza kumtetea, amesema Chama ni mchezaji mzuri, wakati ukifika atacheza, kwa sababu yeye anatoa nafasi kwa kila mchezaji kucheza. Kwa hiyo tusubiri tuone. Hii sekeseke la Chama limeanza mapema kweli kweli, na dirisha mwisho wa msimu linafunguliwa. Kwa hiyo utakuta kuona maybe Chama anarudi katika kikosi cha Simba au anasaidia katika klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga bwana hivi sasa ameweza kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza. Yeye ndio kitu ambacho kinamuuma, kwa nini anakosa wakati kule alikuwa anategemewa?
Basi usahau kusubscribe, kulike na comment wako pendwa, ili kuweza kujuzana taarifa kama hizi ambazo zinajiri kila siku katika ukanda mzima wa digital platform zote ambazo sisi tunapita nazo kama kodi namba moja ya kuweza kupata habari. Usahau mimi ni Aggrey Yeremia, lakini hii ni Aggrey Media pekee ambayo inakupa habari tosha ambazo wewe unaburudika nazo, unafurahishwa nazo, lakini pia una